Karibu ndugu mpendwa katika channel yako hii ya YouTube. Tunaangalia mambo 10 yanayoenda kujengea fikra chanya, yani Dix choses pour développer un état d'esprit positif. Haya yataenda kusaidia kuwa mtu ambaye unakuwa muda wote na furaha na mtu chanya muda wote. Utavutia mambo mazuri kwenye maisha yako. Kabla hatujaanza, basi onesha upendo wa dhati, tupe support, subscribe pamoja na ku like hapo pembeni, ndipo tuweze kuanza. Asante sana. Jambo la kwanza, jizungurushie watu sahihi. Kuwa na marafiki ambao wanakuzidia aidha kielimu, aidha kifikra, aidha wamefanikiwa kukuzidi wewe, kusudi wale watu ambao wanakuzidia wanakusaidia kuepuka makosa ambayo wao waliweza kuyafanya, ili wewe uzidi kuvuka salama. Ni muhimu sana uweze kuzungushia watu ambao unawaangalia kwako wewe wamefanikiwa, ni waalimu kwako, maana watakufunza vitu vingi sana ambavyo huvijui. Marafiki ambao kuhamasisha, wanakuambia mwaka umesema utafanya hivi, mbona bado hujafanya? Wanakupatia hamasa ya kusonga mbele na wala sio ya kurudi nyuma. Kumbuka, unapojizungurushia marafiki watano wezi, wa sita atakuwa wewe, na unapojizungurushia watu waliofanikiwa watano, wa sita atakuwa ni wewe. Ni muhimu sana chunguza watu wanao kuzunguka ni wakina gani, ni wakina nani. Jambo la pili, kwa mtu ambaye unakubali kosa unapokosea na unakuwa tayari kurekebisha makosa yako. Hakika unapokuwa mtu ambaye unapokosea unakubali umekosea na unarekebisha, katika jamii inakuona kama vile ni mtu mwenye akili timamu na inakuona kama ni vile ni mtu ambaye mwenye busara na mwenye hekima. Maana mtu mwenye hekima siku zote akikosea anakuwa tayari kukubali makosa yake, maana anajua hakuna mkamilifu kwenye dunia isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Ndugu mpendwa, unapokosea kubali makosa yako, wala usikuwe mtu ambaye unaleta ubishi unapokosea ama unasingizia watu wengine. Hapo haitakuwa sawa. Hiyo ni alama kuwa wewe bado hujakuwa kiakili. Lakini unapokosea unaomba msamaha, unajirekebisha, hakika hapo unakuwa mtu ambaye umekomaa kifikra.
Walipokea kama unavyofahamu,
Jambo la tatu, kwa mtu ambaye unayepongeza wale watu wanaokuzidia, pongeza watu ambao wamefanikiwa kukuzidia.
kama China tofauti na kwa kutumia
Mtu ambaye anakuzidi elimu, mkubali. Mtu ambaye anakuzidia mafanikio, mkubali na uweze kumpa hongera kwa yale anayofanya.
itakuwa ni
Maana kumbuka msemo wetu unasema umaskini hauondoki kwa kuchukia tajiri, bali umaskini unaondoka kwa kujifunza mbinu na njia alizozitumia tajiri kufanikiwa.
naomba unielewe. Pia kama
Ni muhimu sana uweze kuwa mtu wa kutoa pongezi kwa mafanikio ya watu wengine, na itakusaidia sana kuwa mtu mwenye furaha na mtu mwenye haya asiyekuwa na kinyongo ama wivu na mafanikio ya watu wengine. Unapofurahia mafanikio ya watu wengine, hapo unaweza kufungua na wewe milango ya mafanikio yako iweze kukujia. Unajiletea energy nzuri katika maisha yako. Ni muhimu sana uwe mtu wa kutoa pongezi kwa watu wanaokuzidia. Jambo la nne, jipende, jikubali. Unapojipenda na kujikubali na unajisamini, hapo ndipo unafungua milango ya watu wengine kukupenda na kukuamini pamoja na kukubali. Lakini unapojikataa, hujipendi, na wengine hivyo hivyo wanakunyima nafasi ya kukupenda wala hawatakusamini. Ila unapojisamini na kujikubali, unawakokota nao wanakupenda na wanakusamini na wanakujali. Kumbuka kwenye dunia mara chache utapata watu wanaokuambia wewe ni mzuri. Kwa hiyo dada yangu, kaka yangu, jiambie wewe ni mzuri, wewe ni bora sana. Ndipo utakapoangalia na wengine wanaanza kukuambia yale mambo. Jambo la tano, kwa mtu ambaye unakuwa na shukrani kwa yale ulionayo. Shukuru kwa kidogo ambacho ulichonacho. Vile jinsi ulivyo leo, kuna mtu ambaye analia sana, anaomba Mungu, anataka awe kama vile wewe jinsi ulivyo. Ni muhimu sana uweze kuwa mtu wa kushukuru sana. Kuna mtu ambaye tangu asubuhi hajala lolote, ila wewe tayari umekula. Mshukuru aliyekujalia hicho chakula. Na unaposhukuru ni kama vile unasema nataka tena uniongezee. Ndio maana unaposaidia mtu wakati anakatala sema asante, kwa kweli unasikia inakuuma, maana unamchukulia yule mtu ni kama vile ana maadili mema, ni mtu ambaye hajielewelewi. Lakini mtu ambaye anajielewa na kujitambua ni lazima anakuwa mtu wa shukrani. Unaposhukuru hapo unaambia Mwenyezi Mungu ongeza tena, maana usipothamini kidogo ulichonacho, hata ambacho haunacho hutaweza kukifikia. Kwa hiyo shukuru sana ni muhimu kwa kweli. Jambo la sita, Jione wewe kila siku ni mshindi. Jikubali, jiambie maneno chanya kila siku, jiambie maneno ambayo ni positive. Jiambie wewe unaweza, wewe ni mshindi, ulizaliwa kusudi ufanikiwe, uliumbwa ili uweze kuwa mshindi, wewe ni mshindi zaidi ya kushinda. Na yale maneno itaweza kukujengea fikra chanya na kujikubali na kujiamini. Jambo la saba, kila siku fanya jambo kuhusiana na malengo yako na ndoto ulizonazo. Kila siku unapoamka, changia kitu kimojawapo ambacho kinahusiana na ndoto yako na malengo ulionayo. Usiwe mtu ambaye unayepoteza siku inavuka pasipo kuweka kitu kuhusiana na ndoto yako na malengo yako. Hapo kabisa utakuwa unafanya kitu ambacho sio sahihi. Ni muhimu sana siku inapoanza kuwa na kitu ambacho kitakachosaidia kujenga ndoto yako ya baadaye ama kuweza kusaidia kufanikisha malengo ulionayo. Jambo la nane, soma vitabu na kusikia nakala mbalimbali. Kwa mtu ambaye unapenda kusoma, kujifunza vitu vipya, kila siku tumia hata dakika 30, yani 30 minutes kwenye kusoma, kwenye kujiimarisha, kujifunza kitu kipya itasaidia sana. Kama vile hapa unasikia video ya kuhamasisha, naamini hapa unapata kitu ambacho kitakacho kusaidia na wewe utakuwa mwalimu kwa mtu mwingine. Ni muhimu sana unapotembea, hata upo kwenye gari, aidha ni kwenye safari, chukua simu yako, nenda YouTube, tafuta video ambayo itakao kuhamasisha, itakao kufundisha na wala sio kupoteza muda ovyo ovyo ama kuweza kupoteza mega zako kwa vitu ambavyo havina msingi. Jambo la nane, jitoe kwa ajili ya watu wengine, wasaidie wengine na uweze kutoa michango katika jamii inayokuzunguka, itaweza kukusaidia. Mother Teresa kutoka India aliwahi kusema, "Une vie qui n'est pas vécue pour les autres n'est pas une vie." Yaani maisha yasiyoishiwa kwa ajili ya wengine si maisha. Ni muhimu sana uweze kujua hilo. Unatafuta mafanikio usiku na mchana. Kumbuka yale mafanikio yako utakayoyapata iweze gusa maisha ya watu wengine, iweze kuwainua watu wengine, na wala isiwe kuweza kugandamiza watu wengine. Kumbuka uko hapa duniani kugusa maisha ya watu wengine na wala si wewe peke yako binafsi. Kuna msemo ambao unasema huwezi kumsaidia kila mtu yeyote kwenye dunia, lakini kila mmoja wetu anaweza kumsaidia hata mtu mmoja. Ni muhimu sana jitoe kwa ajili ya watu wengine, mafanikio yako yaweze inua watu wengine, na mafanikio yenye furaha ni yale mafanikio ambayo inayogusa mioyo ya watu wengine. Jambo la 10 na la mwisho na la muhimu sana, usisahau ibada. Kwa mtu ambaye unaomba, kwa mtu ambaye unajenga mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu wako na muumba wako. Na kujenga mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu wako, hatua ya kwanza ya kuchukua, kwa mtu ambaye unasoma Biblia, unakuwa mtu ambaye unajifunza, unatafakari neno kila asubuhi, itaweza kusaidia kujengeka kiroho zaidi na zaidi. Pili, kuwa mtu ambaye unashirikiana na nyumba za ibada, unakuwa mtu ambaye unaenda kwenye maibada mbalimbali, unakuwa mtu ambaye unakuwa unajitolea kwa ajili ya kanisa ambalo ulilopo. Nyingine hatua ni lazima uwe mtu ambaye unatoa sadaka. Kumbuka sadaka yako inajenga, yani ni kama vile unapoitoa ni kama vile unaombea Mwenyezi Mungu akuwekee ulinzi katika mali, katika biashara unazozifanya. Kumbuka peke yako huwezi, unahitaji msaada wa kiroho. Ni muhimu sana uweze kuwa mtu ambaye unasali. Kumbuka kucomment, tuambie ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza, nasi pia utashukuru sana. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Kumbuka ndoto yako inawezekana.